Daktari, karibu sana.
Thank you.
Feel at home.
Aha.
You are welcomed.
Thank you.
How was the journey all the way kutoka ulikotoka nyumbani mpaka sasa hivi umefika hapa mjengoni Swahilipot Drive?
Very smooth.
All right.
Okay. Sasa kuna mtu pale nyumbani amekaa anataka kujua Daktari Nafisa Khanbhai ni nani.
Yeah.
Utamwelezea kwa uchache tu, wewe ni nani? Who are you?
A superwoman.
All right.
Well, I was born with a disability.
Okay.
Yeah.
Nilizaliwa na spina bifida.
All right.
And then at the age of 6 years, nilikuwa miaka 6, nilikuwa standard 1, mimi mwenyewe nilipata periods.
All right.
And nilipofika miaka 9, 9 years, figo zangu zilikuwa na infection, so nilipitia major surgery.
Oh. Yeah.
So primary education kidogo ilikuwa na ups and downs.
Ndio.
Nilimanage kusoma mpaka standard 8, nikafanya KCPE.
Okay.
All right.
Baada ya hapa nika drop.
All right.
But because my favorite subject yangu ilikuwa English, nilikuwa naenda certain college
All right.
Okay.
kusoma. Alafu nilienda college nyingine nikafanya 2 years course in art, cookery, basically home science,
All right.
No.
everything about that.
Okay.
Yeah.
Ah, daktari, labda ujaribu kutuambia tu ama kutueleza how has it been tangu upate hiyo changamoto mpaka sasa hivi umemanage vipi na mpaka sasa hivi unaweza pia kuenda sehemu kadha wa kadha kuinspire more people?
No.
Inategemea vile wewe unalelewa na wazazi wako
All
Okay.
na family.
right. Okay.
Family yangu, mimi nimezaliwa in Khanbhai family,
Ndio. Ala.
Okay.
but mpaka leo sijawahi kuonyeshwa kwamba mimi ni mtu tofauti, niko different with the rest.
Ah. All right.
Hata wazazi wangu, ndugu zangu, niko na brothers mbili, sister in law wangu, nieces, nephews, niko na extended families,
Right.
Okay.
but sijawahi hawajawahi kuni make feel kwamba mimi ni different. Kwanza ile mama yangu amenilea, sahii hata naweza fanya kazi yote ya nyumba.
All right.
Asante, asante sana. Kwa haraka sana Daktari Nafisa Khanbhai pale, why are you focusing on mambo na menstrual period poverty?
Very nice.
Na pia hususan utapata kwamba a lot of people are focusing on women, and as per you umefocus both women and men.
Yeah. Both genders.
Why?
Huu mwezi wa 5, mwezi wa Mei, ni Mental Health Awareness Month.
All right. Ndio.
Okay.
All right.
Sasa msichana ambaye anaenda shule, statistics reports,
Yeah.
ukisoma hata statistics reports on menstruation, kuna 1 million girls wana drop from school ama wanakosa enda shule during their menstrual days.
Right. Ndio. All right. All right.
So normal bleeding calculations ukipiga hesabu in a year, kwa mwaka moja msichana anakosa mwezi 3 kuenda shule.
All right.
Hiyo ni mbali na holidays.
Okay.
Sasa msichana akikosa kwenda shule mwezi 3, tayari hiyo asha drop kwa masomo.
Yeah, I'm a lose.
Na reason ni nini ya kukosa kwenda shule?
All right.
Reason ni hana pads.
Yeah.
Kule mashinani, kule villages, remote areas, kuna mambo mbili.
Ndio. Right. Yeah.
Kuna either poverty, watu hawawezi ku afford pads, ama kuna zile cultural beliefs na boundaries ambazo ziko za zamani za kale lakini bado zinaendelea.
Ndio. All right. Ala.
Okay.
Kuna wasichana, kuna sehemu kadhaa wasichana wakianza periods, wakiingia kwa menstruation days yao,
Right.
Naam.
wanatolewa ndani ya nyumba, wanaambiwa waende waishi kando. Sasa all these, hizi vitu zote sisi tusipozungumza, tusipojitokezea, tusipoenda pahali popote,
Right.
Okay.
kuna wasichana wanateseka.
Ah.
Alafu kuna vijana ambaye sasa wakifanya friendship, kuna zile teenage pregnancies pia zinatokezea ambaye ziko on the rise.
Ndio. Yeah.
Okay.
Very true.
Hiyo pia inaleta changamoto sana.
Ala.
Wasichana hawajui waende wapi, wafanye nini, wanaharibu maisha yao.
Yeah. All right.
Vijana nao wanachukulia hiyo kama ni time pass, kwa sababu wengine hawana lengo, hawajui wafanye nini, waende wapi.
Ndio. Right.
Wengine hawawezi kuafford kwenda shule.
Yeah.
So there is a lot of need kufanya empowerment, kufanya education, kuwapatia watu knowledge.
Right.
Sahii mimi I'm proudly saying that through mwenzangu hapa Elvis, tumepata watu kama kuna Martin Weida, kuna Anthony Ngala, kuna Eric, kuna hawa vijana wamejitokezea na wamefanya mambo mengi sana in a short period of time.
Ndio. Right. Ndio. Yeah.
Wameenda kuna last month tulikuwa Msambweni.
All right.
Tulifanya mazungumzo kuhusu GBV.
Ndio.
Tulifanya mazungumzo kuhusu menstruation, wakafanya kwa vile hawa ni theater artist.
Yeah.
Sisi tunatumia medium ya theater, tunafanya act, tunafanya performances, because you know today's youth, ukikaa ukizungumza ukizungumza wanafeel wako bored.
Ala. Creating awareness. Yeah, very true.
So tukifanya performances, alafu wakina Eric na Martin wanafanya, wanatengeneza poems,
Mpaka waone.
Yeah.
nyimbo based on that. So inakuwa interesting.
All right.
So tulizungumza mambo mengi sana na wale vijana wasichana wakarealize ya kwamba vile the direction vile wanaenda sivyo, na wazazi pia wameelewa.
Yeah. Ndio. Right. Ala. Ndio.
So sisi tunafanya hatuendi tu pahali kupeana pads na tutoke, no.
Yeah.
Kuna information tunapatia, kuna knowledge tunawapatia.
Okay.
Very true.
Sahii sisi tunataka vijana na wasichana watu join kwa hii lengo so that psychologically pia mentally tunaweza kupatia ile, tunaweza kuempower wasichana na vijana.
Asante, asante.
Ah. Very nice. Manake hapa nimefahamu kwamba pia vijana wa kiume wana husika pakubwa pia katika masuala mazima ya menstrual health.
Yeah. Okay.
Maanake pia wanachangia kwa njia moja ama nyingine, wakipata mimba za mapema kama hawajijui, hawajielewi, hao pia wako na mchango.
Asante. Aha.
Maanake mtoto wa kike hawezi pata mimba bila kijana.
Okay.
Ama nimekosea?
Daktari yuko hapa atatuambia.
Kulingana na usemi wake, ndio maana nimesema hivyo.
Hujakosea. Sasa bwana, kwa haraka sana kuna mtu ametuma jumbe hapa.
Right.
Anaitwa nani? Anaitwa J Juma pale. Anasema daktari, despite your challenge ambayo unapitia saa hii, kitu gani kinakufanya ufanye vile unafanya saa hii, unaenda mbio, unasaidia watu hapa na pale?
Yeah.
So what motivates you to do this?
Right.
Motivation yangu, mimi niko kwa hii field 33 years sasa.
All right.
Nilianza mimi nilikuwa miaka 18. Yale yote mimi nilipitia, nikiwa standard 1 nimepata period. Nikiwa 9 years old nimepitia kidney failures, whatever. So yale yote mimi nilipitia, nilikuwa primary bado na niligrow passionate about community service.
Right. Yeah.
Kuna Kenya Red Cross wakati ile wali organize a charity work with all the schools.
Right.
Sasa mimi sikuweza kuparticipate kwa work, but nili raise funds na nilipewa certificate. So hiyo ndio ilifanya ni motivate. But mimi for the past 33 years niko kwa community service na sijachoka. Watu wengi wameniuliza, we 33 years na hujachoka? Sijachoka kwa sababu tunaona shida kila wakati tukienda pahali popote.
Okay.
Na sisi, me as a citizen of Kenya, of this country, I feel it is my duty, ni duty yangu nifanye hiyo kazi, nibadilishe maisha ya watu, si peke yake walemavu.
Right.
Sahii vile nimesema, vijana, wasichana, our sisters, our brothers, wasipotee maisha,
No.
Very true.
wasiwe off track. Kuna wengine kama hawana kitu cha kufanya wataingia mambo za drugs, itakuwa ni balaa kubwa.
All right. Very true.
Okay.
Very true.
Wengine wataingia depression. Hiyo depression, many people kama hawajui direction, the right direction, wataenda kujinyonga tu, na sisi tutakaa hapa tunaangalia.
Allah. Very true.
So mimi I wake up in the morning, nazungumza na Elvis, tunapanga programs.
Very true. Ndio. Right.
Mimi sichoki. Mimi hata nikiambiwa kesho kuna pahali kuna shida, nitaenda na changamoto zangu, but my vision, mimi kesho, leo niko, kesho nitaaga dunia, but at least kuna watu nimewacha nyuma ambayo wataendelea na hiyo kubadilisha mawazo na mindsets na thought process ya watu.
Yeah. Yeah. Right.
Inaitwa legacy.
Bwana, sije kama nimemnukuu vizuri, ipo ile kwamba hata kwa kumwangalia tu mwenyewe maongezi ya kwake daktari ni kwamba anapenda sana kusaidia kwa njia moja ama nyingine. Nafikiri daktari, uniambie labda binafsi, ukisaidia huwa unajisikiaje rohoni?
Naenda nyumbani kulala vizuri.
So
Ah, you sleep, you get good sleep.
I get a good sleep.
usiposaidia, so kama hausaidii you don't sleep well.
All right. Ndio.
Kama mimi nikisikia pali fulani mtu ako na shida, nashindwa kulala.
Yeah.
Mimi najiuliza nitasolve vipi hiyo problems.
Right.
Na hayo yote singeweza kufanya bila the support I get from the whole community, my team, na my donors, my supporters, hayo yote, especially my family.
Yeah.
Singekuwa hapo mimi.
Okay.
Very nice. Yupo yule mtu ambaye ako nyumbani alisaidika kupitia wheelchair zako, kupitia hizo cherehani zako ambazo unazipeana. Binafsi anajisikia nafasi sana rohoni. Binafsi wewe ungemwambiaje? Maanake anasikia raha amesaidika kupitia wewe.
Wale tumewapatia wheelchairs, mimi bado sijaridhika because kupatia wheelchair si maana ati nimemwonyesha njia ya kujisupport.
Ala.
Okay, wheelchair itamsaidia kumove from point A to point B.
Right.
But sijaonyesha njia ya kujisupport.
Ndio.
Okay.
Mimi lengo yangu, I don't want to see, sitaki kuona walemavu wanaomba.
Alright.
Sitaki kesho mtu aje aniambie nyinyi walemavu ni nini, you are just beggars. No.
Okay.
Ah, alright.
So wheelchair haimaanishi kwamba nimemwonyesha njia atatafuta mkate.
Okay.
Ah. Ipo labda story yoyote ya msichana ambayo ishawahi kukugusa kiasi cha kwamba mpaka ikafanya mpaka wewe ukaendelea kuzidisha juhudi ambazo unazofanya za kuendelea kusaidia masuala mazima ya menstrual health kwa ujumla?
Okay, kuna wakati tulienda Garissa.
Alright.
Sio Garissa, tulienda Isiolo, lakini ile small town inaitwa Garbatula.
Alright. Oh, Garbatula naipata ndio.
Yeah, tulikuwa tumeenda kupatia wasichana 100 reusable pads.
Okay.
Alright.
Na pale tulisikia stories ya kwamba wasichana hawawezi kumwambia walimu kama mwalimu ni mwanamume na amepata period ndani ya class, hawezi enda kumwambia.
Okay. Yeah.
Aibu.
Right.
Na tumesikia stories za kutisha ya kwamba hata baba pia, hata a daughter hawezi kwenda mwambia baba yake mzazi kwamba nimepata period, nipe pesa ya kununua pads.
Yeah. Yeah.
Okay.
Right.
Sasa tumesikiza hiyo, nilikuwa nimekaa nasikia hizo stories, na mimi nilikuwa najiuliza, sasa huyu kama si baba ataambiwa, si ndugu ataambiwa, huyu msichana ataenda kuomba pads kwa nani?
Very true.
Na akienda kuomba nje, tayari yule mwanamume anangojea atatumia
Yeah.
Target.
yeye vibaya sana.
Oh, advantage.
Atachukua advantage yake.
Very true.
Okay.
Nitakupatia, lakini in return this is what I want.
Very true.
Nipe nikupe.
So mimi hiyo story ilinitisha.
Ala.
Alafu kuna mimi niko trustee wa another organization inajiita The Period Men. So nilisikia hiyo story kutoka James, the founder, how he got the name.
Right.
Alikuwa ameenda Turkana na mvua ilikuwa inanyesha.
Mm-hmm. Yeah.
Amekuta wasichana wamekaa nje ya nyumba, a group, a few girls.
Yeah. Right.
Alishuka akawauliza, mbona mmekaa hapo nje?
Right.
Tuko na periods na haturuhusiwi kuingia ndani ya nyumba, ndio mukae nje munyeshewe.
Ndio. Aha.
Si hayo ni dhulma? Haya ni
Yeah.
Very.
kudhulumu.
All right.
Kwani hiyo period si ni Mwenyezi Mungu ndio ametengeneza wanawake hivyo?
Ameileta. Yeah.
Na kwa nini wazulumiwe namna hivyo?
Changamoto kwa kweli.
Okay. Okay, kwa haraka sana daktari. Sasa unajua kuna yule msikilizaji pale nyumbani, there is a listener ambaye anatusikiliza sahi, and maybe they want to know ways that they can join in this movement. So how can they join in this movement sasa?
They can join in this movement. There is a team that is managing the menstruation awareness.
Okay.
Mm-hmm.
And the main person to contact is Mr. Elvis Olo, or even they can contact me and I can refer them to him.
Right.
Yeah, so that's the right way to join. And my number is 0722
Mm-hmm.
Okay.
Ndio.
65 68 05 65 68 05.
Naam.
Very nice.
Asante sana. Sasa Munga, kabla uongee kitu, unajua sasa that's the way of joining now the initiative ama the program.
Yeah. Yeah.
So kuna mtu, there's somebody that hataki kujoin but they want to support that movement. So how can they support sasa?
Yeah.
Sisi sahii tunataka watu watu support sana na donations ya reusable pads.
Ah.
Okay.
Ah.
Zikoje hizo?
Reusable pads zinatengenezwa na kitambaa ambayo inaitwa absorbent fleece material.
Right. All right.
Inapatikana Nairobi na roll moja Ni 20,000.
Ndio. All right.
So kama tuko na watu ambao watatusaidia na hizo donations, kwa roll moja tukianza tukishona, tunashona karibu 500 parts pieces, alafu tunafunga nne nne.
Yeah.
Hiyo inaweza kusort maisha ya 100 plus girls.
Right. Very true.
Na sahii sisi target yetu ni school girls, tuna target school girls.
Yeah.
Na sisi tangu tulifanya mwezi wa March, tulifanya a play, The Price of Bleeding, on menstruation, on the struggles, the battles wasichana wanapitia.
Right. Right.
Hiyo ilikuwa ni end of March. Sahii hata May hatujamaliza halfway, tumeshapeana almost 300 reusable pads to 300 girls. Kuna jamaa moja Mombasa anatudonate kila wakati, tukipata tuna repack into 44 tunapeana.
Right.
Tumefika Tana River, tumefika Taita Taveta, tumefika mpaka Siaya, tumefika hapa locally tumepeana.
Ndio. Ala. Right.
So tunajaribu ile tunapata tunapeana. So ningeomba watu kama wanataka kujoin, kama wanataka kujoin, well good, kama wanataka kusupport, wanaweza kusupport sisi kwa donation ya reusable pads.
Right. Yeah.
A pack kama si 20,000, pack moja ambayo iko na 4 pieces ya reusable pads ni Kenya shillings 1200, ambapo mwanamke mmoja anaweza tumia miaka 4.
Very true.
So 1200 divided by 4 years is nothing.
Yeah. Okay. Daktari, nafikiri pia ni bora zaidi tukizungumzia hapo hapo katika menstrual kwa ujumla, maanake unapata kama condom ni very tuseme cheap ama free
Free.
Ni free.
tuseme, by the way. Ukienda katika migahawa unaichukua chukua tu bure kabisa.
No. Ah. Okay.
Lakini tukija kwa sodo huku nazungumzia hizi pads zinanunulika. Hiyo inakaaje? Maanake nimeona majenzi kadhaa
Hiyo mimi, hata mimi nimeshangaa kwa nini condom ziuzwe bure, kwani sex is free.
Right. Ah.
Alafu hapo ndio unwanted pregnancies ndio zinatoka,
Zinaingia.
Ala.
hapo ndio teenage pregnancies ndio zinatoka, hapo ndio shida zote zinatokezea. So why should a condom be free and pads are not free?
Tunaingia katika msimu wa siasa huu, ni vizuri you choose wisely. Kwa hivyo tukipata mwanasiasa mmoja ama mbunge mmoja wa kwenda bungeni, alafu apeleke mswada kama
Aha.
Si mambo ya bunge peke yake, wananchi pia kama Gen Zs, kama wanaweza ingia protest barabarani kuhusu mambo zingine, kwa nini hiyo mambo wasiingie barabarani wasiprotest?
huo. Protesting. Yeah.
Unaona? So even you can protest.
Very, very good. Swali zuri sana hili.
So, Daktari, the advice that you can give me, not only me, but pia Munga ama Elvis ama any other wanaume ambao
Yeah.
Yeah.
wanasikiliza right now.
Right.
Mimi I have that behavior that when my maybe siblings wakinituma kwa supermarket to pick pads for them, huwa, or I feel shy, by the way.
Right.
Huwa sometimes I hide them. Ama sometimes I don't want to touch them because I'm afraid.
All right.
So which advice ama what advice can you give me?
Nilisema tu hapa kwamba last month tulifanya play Msambweni.
Ndio. Right. Ala.
The actors were Martin Weida mwanamume,
Right.
Anthony Ngala mwanamume, Eric mwanamume, Elvis mwanamume.
Mwanamume, yeah. Mwanamume, yeah. Right.
Wao ndio walifanya hiyo play ya period poverty, na walizunguka vizuri sana kwa hiyo mtaa na sampuli ya reusable pads without kuona haya, without shame.
Peke yao. Wow. Ala.
Kama kila mwanamume anaweza kwa guts kama hiyo, maisha ya wasichana itabadilika in no period of time.
Yeah. All right.
Kwa nini baba asiambiwe na daughter yake mimi niko na periods? Why?
Okay.
Very true. Bwana, wanasema kwamba disability it's not inability. Binafsi labda daktari utuambie ni ujumbe gani unaweza kuwapa wale watu ambao wanaona ulemavu ni yani kushindwa kila kitu, badala ya kuona ulemavu pia wana uwezo.
Kila mtu ambaye ni mlemavu ako na uwezo.
Alright.
Sisi tulimwona kijana moja hapo hapo Msambweni mlemavu, lakini anafanya kazi.
Ndio. Yeah.
Kuna memba wetu mmoja Anthony alikaa naye akazungumza naye akamwambia mi nafanya kazi ya kuuza maji, whatever, small small things.
Alright. Right.
And mimi I felt very proud kwamba huyu example moja yuko hapo.
Yeah.
So mimi ujumbe ningepatia walemavu, ulemavu sio isikufanye kwamba utafeel oh, sasa mimi ni lazima nitegemee watu.
Yeah. Right. Ndio.
Lakini mimi ningependa kumwambia jambo moja walemavu, na mimi nishapitia hiyo changamoto.
Ndio. Yeah.
Tafadhali Musikosewe heshima.
All right.
Asante, asante.
Respect yourself and everybody will respect you.
Ndio.
Muwe na self respect, muwe na pride, muwe na dignity.
Hakika.
Very true.
Naam.
Unajiona wapi labda miaka kama michache ijayo kupitia Dia Dia Initiative Kenya?
Sorry.
Unajiona wapi miaka michache ijayo?
Dear Diary, we have been existing, it's now 20 years.
All right.
And I see with the current youngsters joining the organizations and planning things, and mimi hata sifanyi kitu.
All right. Ala.
Sahii hao nimewachilia hawa, nyinyi mtapanga program, mtaniambia ni saa ngapi nije wapi, na mi nitajitokezea.
Right.
So mimi sahii nimekaa nyumbani, mi kazi yangu ni admin na kutafuta donors na sponsors, but I see a bright future with the kind of people that I have around me right now.
Right.
Nafikiria Mungu tukienda nyumbani kwa mara nyingi sana sana, you see those walemavu that wako alongside road, they are begging a lot.
Yeah. Right. Barabarani, yeah. Yeah, very true.
So maybe advice about them, most of them who are, they listen to us, they even call us. They want some advice on how they can do it. Maki they've tried, they've been begging, but hawapati any support from people.
Yeah.
Walemavu.
Yeah. Wako barabarani wanaomba sana.
Kwanza mimi ningemwambia wananchi wote,
Okay.
Right.
tafadhali msipatie shilingi 5 na shilingi 10 hawa watu, kwa sababu muna encourage watoke barabarani, wasifanye kazi, wakae pande moja, wangojee hiyo shilingi 5 na shilingi 10.
Ah. Ala.
Kwa nini?
Aha.
Kama wewe unataka kusaidia mlemavu, kama unataka kweli kumempower, kaa na yeye pale. Na hiyo ndio nilimfanyia Anthony Ngala afanye. Alikaa na yule kijana mlemavu, akazungumza na yeye.
Right.
Wewe una lengo gani na maisha yako? Unataka kufanya nini? Sisi tuko hapo tukusaidie.
Okay.
So ukiona mlemavu barabarani, tafuta time, kaa na yeye, zungumze na yeye. Every disabled person is human, na hapo ndio watu hawaelewi.
Yeah. Right.
Asante.
Lazima yeye ako na vision, ako na dreams, anataka kufanya mambo kadhaa.
Right.
It's better kumsaidia yeye, kumwonyesha a long term solution. Kwa maanake ile shilingi 5 na shilingi 10 leo iko, kesho kuisha.
Yeah, very true. Ipo ile dhana ya kwamba, sio dhana lakini ni uhalisia wa kwamba wale walemavu ambao wako barabarani huwa wanaharibiwa sifa sana na baadhi yao. Maanake wengi huwa wanatumia kama ulemavu kama kitega uchumi kwa mfano.
Very true.
Maanake wanaanza kujifanya, wanaanza kujikunja style fulani zile ambazo ukimwangalia tu kwa mbali utajua kwamba huyu ni mlemavu, lakini inafika labda muda fulani kuna mtu anamchunguza anakuja na mnasa kwamba huyu sio mlemavu, kumbe anataka tu kupata zile shilingi 5 5 ambazo unakataa.
Yeah. Yeah. Zile, yeah.
Yeah.
That's why ndio mimi nasema stopisheni hiyo kitu.
Right. Ndio.
Kama ni mlemavu genuine,
Right.
zungumza naye, patie long term solution, not a short term solution.
Ndio. Right. Long term solution nafikiri pia hiyo kuweka na kuwapatia wheelchair, is it a long term or short term?
Empower them. Long term solution, yes, wheelchair, but sasa atakula nini?
It is, yeah. Right.
Atakula hiyo wheelchair?
No.
Kwa hivyo mpatie wheelchair na pia angalau aweze kujilisha.
Kisha fahamika.
Anyways, asante sana kwa muda wako daktari. Shukran sana kwa kutupatia huo usia ambao umetupatia sasa hivi, na nafikiri pia wapo wale ambao wamesikia kuhusiana na shirika lako la ugavi wa viti vya walemavu.
Naam.
Itakuwa kwa njia moja ama nyingine washachukua tayari, washanukuu nambari za simu, kila kitu.
Details zote. Okay. Naam.
Itakuwa wanakupata vipi kwa mitandao ya kijamii labda?
Wanaweza
Social media.
Social media
Yeah.
social media, niko kwa Facebook,
handles.
Right.
naitwa Nafisa Khanbhai.
Ndio.
Niko kwa Facebook na niko kwa Instagram, Nafisa Khanbhai 7070.
All right.
Kuna email yetu deardiarykenya@gmail.com, na tuko na website yetu Dear Diary Kenya.
Ndio. Right. Yeah. Very nice.
Kuna website yetu pia.
Ala.
So na kuna phone number yangu, I repeat, 0722 656805.
Right. Ndio. Right.